Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa mabadiliko haya aliyoyafanya. Kwa kweli nampongeza sana na ninaona kabisa lengo lake ni kwa ajili ya kuongeza ufanisi. Kama tunavyoona kwa mfano kama ameweza kufanya mabadiliko, waziri wa viwanda kampeleka uwekezaji. Tunaona kabisa Mheshimiwa Geoffrey Mwambe alikuwa katika taasisi ile ya uwekezaji. Kwa hiyo ninaona kwamba ataenda kufanya vizuri zaidi, lakini Mheshimiwa Mkumbo kampeleka viwanda na biashara pamoja na mawaziri wengine. Kwa hiyo mimi naona mabadiliko haya yanalenga kuleta ufanisi zaidi, na nina imani kwamba hawa waliopewa dhamana ya kuongoza wizara mbalimbali watafanya vizuri zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu ameweza kuona mbali sana, na ameweza kuona kwamba kwa mfano kama Mheshimiwa Ummy Mwalimu amempeleka katika wizara ya TAMISEMI na amefanya mabadiliko madogo. Mheshimiwa Jafo kampeleka mazingira. Nina uhakika kabisa pale Mheshimiwa Jafo alipoishia, Mheshimiwa Ummy ataweza kuendelea zaidi kwa nguvu zaidi kuhakikisha kwamba wizara yetu ya TAMISEMI ambayo ndio inagusa wananchi kule chini kabisa wanaweza kupata uvumbuzi wa changamoto mbalimbali na mambo yanakaa sawa. Kwa mwananchi wa chini ninasema kwamba mabadiliko haya yanaenda kumgusa moja kwa moja, kwa sababu niseme kwamba timu yote ya mawaziri pamoja na manaibu waziri ni wachapakazi, ni waadilifu, na nina imani kubwa na wao kwamba wanaenda kubadilisha sasa maisha ya Watanzania. Ndio maana kwamba mama yetu kufanya mabadiliko hayo ameweza kuona mbali na ameweza kuona kwamba mabadiliko haya yanaenda kumgusa mwananchi moja kwa moja.